Tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na leo sasa tunarudi nyuma hadi mnamo mwaka 1996 na tunakutana na movie ya kwanza kabisa ya Mission Impossible. Na binafsi sasa nilicheki movie ya Mission Impossible 1 baada ya kuicheki movie ya Mission Impossible 2. Yani sikujua sasa kama kuna movie ya Mission Impossible 1 hadi baada ya kutoka kwa movie ya Mission Impossible 2. Na kama ilivyo asilimia kubwa ya watu tuliufahamu vizuri ulimwengu Mission Impossible baada ya kucheki movie ya Mission Impossible 2. Na Mission Impossible ya kwanza sasa itafocus katika maisha ya kwanza kabisa ya Ethan Hunt. Na Ethan Hunt sasa ndio kama main character ya ulimwengu wa Mission Impossible. Na kama tunavyofahamu hii character ya Ethan Hunt inachezwa na Tom Cruise. Na ulimwengu wa Mission Impossible sasa umebezi katika timu moja hivi inayoitwa IMF, yani kwa kirefu Impossible Mission Force. Na hii sasa ilikuwa ni taasisi binafsi ndani ya Marekani, na mara nyingi serikali ya Marekani ilikuwa ikiitumia hii taasisi ya IMF katika kazi mbalimbali duniani kote. Na Mission Impossible ya kwanza imebezi katika story fulani hivi ya Ethan Hunt ya kumtafuta kibaka au panya ndani ya IMF ambaye alikuwa na mpango wa kuiba listi moja hivi ndani ya CIA inayoitwa No List. Na baada ya kuiba No List alikuwa na mpango wa kuiuza kwa mfanyabiashara mmoja hivi wa silaha anayeitwa Max. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza katika movie yetu, je, huyu agent wetu anaitwa Ethan Hunt alifanikiwa vipi kumtambua kibaka au panya ndani ya IMF, na vile vile alifanikiwa vipi kumkamatisha huyu muuza silaha anaitwa Max? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa inatupeleka pande za Kiev nchini Ukraine, na ni kipindi ambacho sasa Ethan Hunt alikuwa ni bado agenti mdogo ndani ya IMF, na kiongozi wa kundi lao alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Jim. Na huyu Jim sasa, tukiachana na kuwa kiongozi wa kundi la IMF, vile vile alikuwa ni director wa IMF. Na hizi pande za Kiev nchini Ukraine ndo tulipata kuiona hii teknolojia maarufu kabisa ya kubadilisha sura ndani ya ulimwengu wa Mission Impossible. Na ni kipindi ambacho sasa utawala ndani ya IMF waligundua kitu kimoja, kuwa kuna mtu katika hii timu ambayo inaongozwa na Jim ambaye alikuwa ni panya na alikuwa na mpango wa kuiba listi moja vya CIA inayoitwa No List, na baada ya hapo alikuwa na mpango wa kuiuza kwa muuza silaha maarufu anaitwa Max. Ila ni kipindi ambacho sasa IMF walikuwa hawajui ni nani hasa katika ile kundi ambalo linaongozwa na Jim alikuwa ni panya. Na IMF wakaamua kutengeneza mtego katika hii timu inaongozwa na Jim, na huu mtego sasa uliwapeleka hadi pande za Prague nchini Jamhuri ya Cheki. Na misheni yao ilikuwa ni kumtafuta mchizi mmoja hivi aliyekuwa akiitwa Alexander Golitsyn. Na according to IMF, Alexander Golitsyn ndiye alikuwa panya wao. Na Alexander Golitsyn sasa anasemekana alikuwa na nusu ya ile faili linaloitwa No List. Na hii No List sasa ilikuwa na majina ya undercover agent wote wa CIA pande za Ulaya Mashariki. Na inasemekana sasa No List ni muunganiko wa mafaili mawili, yani faili la kwanza lilikuwa lina kodi tu za hii listi za undercover agent, na faili la pili sasa lilikuwa na majina yote ya undercover agent, yani kodi zao pamoja na majina yao. Na according to IMF, huyu mchizi Alexander Golitsyn alikuwa na listi ya kwanza hii ambayo ina kodi zake, ila listi ya pili sasa ilikuwepo katika ubalozi wa Marekani pande za Prague. Na Alexander Golitsyn sasa alikuwa na mpango wa kuiba hii listi ya pili ndani ya ubalozi. Na pia Alexander Golitsyn alikuwa anafanya kazi katika ubalozi, na kazi ya timu ya Jim sasa ilikuwa ni kwenda pale kumpiga picha wakati anaiba ile faili, na vile vile kumkamata, kumuoji na baadaye kuwawezesha kumkamata huyu muuza silaha anaitwa Max. Ila kiuhalisia Alexander Golitsyn naye pia alikuwa ni pati ya huu mtego, na Alexander Golitsyn pamoja na timu nyingine za IMF zilikuwa ziko pande za Prague kwa nia ya kumkamata kibaka au msaliti ndani ya timu ya Jim. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni nani aliyekuwa msaliti ndani ya timu ya Jim? Na stori nzima sasa ya movie ya Mission Impossible ya kwanza ilikuwa ni jinsi gani ya kumtafuta huyu msaliti aka Kibaka aka Panya ndani ya timu ya Jim. Na kwa bahati mbaya sasa katika hii mission pande za Prague nchini Jamhuri ya Cheki, timu nzima ya Jim inafariki dunia na wanabaki watu watatu. Anabaki Ethan Hunt, Jim mwenyewe pamoja na mke wa Jim anaitwa Claire. Ila IMF sasa walikuwa wafahamu kuwa Jim pamoja na Claire hawakufariki dunia, kwa sababu Jim sasa alifeki kifo chake na vile vile Claire naye pia alifeki kifo chake. Na IMF kwa sababu alitambua kuwa mtu pekee aliyebaki alikuwa ni Ethan Hunt katika kundi la Jim, basi bila shaka wakahisi sasa Ethan Hunt ndiye atakuwa kibaka aka mwizi aka panya ndani ya kundi la Jim. Na baada ya Ethan Hunt kukutana na udirekta msaidizi wa IMF, mchizi mmoja hivi anaitwa Eugene Kittredge, anagundua kitu kimoja sasa, hii misheni yote ya Prague ilikuwa ni gemu, na bila shaka IMF walikuwa wanafahamu kuwa yeye ndiye alikuwa ni panya, na ili kuprove sasa kuwa yeye si panya wa IMF, Ethan Hunt anaamua kukimbia na kukimbilia moja kwa moja ndani ya safe house ambayo iko pande za Prague. Na misheni yake kubwa sasa ilikuwa ni kumtafuta Max hasa ni nani, kwa sababu alikuwa akiamini kitu kimoja, kama akifanikiwa kumpata Max basi bila shaka atafahamu nani hasa atakuwa ni panya ndani ya IMF. Na hadi sasa alikuwa na information moja kuwa nickname ya panya ndani ya IMF bila shaka alikuwa akiitwa Job, na vile vile alikuwa ni part ya operation moja hivi inayoitwa Job namba 314, ambapo baadaye sasa tunagundua kitu kimoja, hii Job namba 314 bila shaka ilikuwa ni andiko ndani ya Biblia na lilikuwa ni andiko la Ayubu mlango wa 3 mstari wa 14. Na kwa bahati nzuri sasa anafanikiwa kufanya communication kati yake pamoja na muuza silaha anaitwa Maxi. Na huu sasa ni muda ambao Ethan aligundua kitu kimoja, kuwa bila shaka panya ndani ya IMF hakuwa mwingine, alikuwa ni Jim. Na aligundua kuwa ni Jim baada ya kutumia Biblia hii kuangalia andiko la Ayubu ili mlango wa 3 mstari wa 14. Na hii Biblia sasa ilikuwa imetoka pande za Chicago katika hoteli moja hivi inayoitwa The Drake. Na hii ni hoteli ambayo kiongozi wao huyo anaitwa Jim alikuwa akiishi kabla ya kusafiri kutoka pande za Chicago na kuja moja kwa moja katika hii mission pande za Prague. Ila alikuwa hajui kuwa huyu Claire ambaye ni mke wa Jim na pia alikuwa ni pati ya vibaka kiaipanya ndani ya IMF, na alishindwa kabisa kumuona Claire kama adui kwa sababu ya mapenzi yake juu ya Claire. Na baadaye tuliona hapa Ethan Hunt alitengeneza uaminifu na huyu muuza silaha anaitwa Maxi. Ethan Hunt amtafutie Maxi Enoch List, na vile vile Ethan Hunt atapata dola milioni 10 na vile vile atapata identity ya huyu panya anaitwa Job ndani ya IMF. Na swali kubwa linakuja sasa, je, Ethan Hunt pamoja na Claire watapata vipi Enoch List ambao muda huo ilikuwa katika makao makuu ya CIA pande za Langley nchini Marekani? Na ili waweze kufanikiwa hii mission ilikuwa lazima watafute timu, na memba wa kwanza kabisa ambao walimuingiza katika timu yao alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Luther, ambaye huyu mchizi sasa alikuwa ni mtaalamu wa kompyuta na vile vile alikuwa ni memba wa zamani wa IMF. Na mtu wa pili kumuingiza katika kundi lao alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Franz, na huyu mchizi sasa alikuwa ni pilot na vile vile alikuwa ni memba wa zamani wa IMF. Na kweli katika mishemishe zao hizi za kwenda kuiba Enoch List katika makao makuu ya CIA pande za Langley nchini Marekani, wanafanikiwa kuipata Enoch List. Ila kiuhalisia sasa Ethan Hunt alikuwa hamwamini mtu yoyote yule katika hili kundi isipokuwa huyu mchizi anaitwa Luther ambaye alikuwa ni kama mtaalamu wa kompyuta katika hili kundi dogo la IMF chini ya Ethan Hunt. Na kwa upande mwingine sasa IMF wanaamua kutengeneza kesi ya bandia ya kuuza madawa ya kulevya kwa mama yake na Ethan Hunt pamoja na mjomba wake Ethan Hunt. Na hii sasa ilisababisha Ethan Hunt kuamua kuwapigia simu IMF, na baadaye IMF wakatambua kuwa sasa Ethan Hunt yuko pande za London nchini Uingereza. Na huko ndipo alipofahamu kuwa Jim hakufariki dunia. Na Jim alisisitiza kuwa mtu aliyempiga risasi hakuwa mwingine alikuwa ni director msaidizi wa IMF anaitwa Eugene Kittredge. Ila alikuwa hajui sasa hadi kufikia muda huu Ethan Hunt alikuwa kashajua kuwa mtu anayehusika na mauaji ya rafiki zake na vile vile mtu ambaye ni panya ndani ya IMF hakuwa mwingine alikuwa ni Jim. Na kwa upande mwingine alikuwa ametambua kuwa mtu ambaye alihusika na mauaji ya rafiki zake pande za Prague alikuwa ni Franz, baada ya kugundua kisu chake hichi wakati wa kiiba Enoch List pande za Langley nchini Marekani katika headquarter ya CIA. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, Ethan Hunt atamkamatisha vipi Max pamoja na Job aka Jim?
Na Ethan Hunt sasa kwa kutumia timu yake ya IMF wanaamua kutengeneza mtego wa kumkamatisha Max pamoja na Jim katika treni ambayo ilikuwa ikisafiri kutoka pande za London nchini Uingereza hadi pande za Paris nchini Ufaransa. Na vile vile pia Ethan Hunt aligundua kitu kimoja kuwa Claire mke wa Jimmy naye pia alikuwa ni pati ya ili kundi la vibaka kaipanya ndani ya IMF. Na katika zimishemishe ndani ya treni, kwa bahati mbaya Claire anafariki dunia baada ya kupigwa risasi na mume wake huyu anaitwa Jim. Ila ni kipindi ambacho sasa Ethan Hunt alihakikisha kuwa IMF anatambua kuwa Jim hakufariki dunia na ni panya ndani ya IMF. Na baadaye tuliona mpambano hapa kati ya Ethan Hunt pamoja na Jim, bila kumsahau Franz hapa akiwa ndani ya helikopta. Ila kwa bahati nzuri Ethan Hunt alifanikiwa kuilipua helikopta kwa kutumia ile Big G ya mlipuko, na hapo sasa ndio unakuwa mwisho wa Jim pamoja na Franz baada ya helikopta kulipuka ndani ya njia ya treni. Na baadaye hapa tuliona Ethan Hunt pamoja na Luther wanarudishwa ndani ya IMF. Na sini ya mwisho kabisa tunaona hapa Ethan Hunt anapewa kazi ya kwenda pande za Caribbean kwenye kitongoji kimoja hivi kinachoitwa Aruba. Na hii kazi sasa ni kazi ya kwanza kabisa ya Ethan Hunt kuwa kama team leader ndani ya IMF. Na bila shaka sasa hii ilikuwa ni hinti ya movie ya pili inayofuata aka Mission Impossible 2 aka MI2. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, movie yetu ya Mission Impossible 2 itahusu nini hasa? Na kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe. Stay tuned.